Tengeneza serikali ya Kenya, si ndio? Na tulikubaliana na nyinyi, si ndio, ya kwamba hii serikali tutatengeneza ni ile ya kunga na kuweka, si ni namna hiyo? Na mimi najua kuna barabara tumetengeneza na kuna zingine zimekwama, si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hizo barabara zote ambazo zingine tumekamilisha, zingine ziko njiani, zingine bado tunafanyia procurement. I want to give you my word ya kwamba Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni ni gani? Si ni kulipa? Mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi, kwa sababu hata kama Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani kupumzika, si mimi hustler niko area? Ama si niko area? Na hiyo kazi yote ya mabarabara tumefanya, hata stima hapa Meru 2013. Aya. Ungeshuka chini kidogo. Aya. Ha? Aya. Si mnaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa? Tumeona Mandi Weta yuko hapa. Nilikuwa nawaambia hapa Meru 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 46,000. Leo tumesukuma imefika watu 170,000 watu tumeunganishia stima. Si ni kweli? Hapa Meru tumeongea technical training colleges 5 mpya ambayo tumeongeza hapa Meru kwa sababu tunataka vijana wa hapa wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Lakini mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tunatengeneza serikali ingine? Muko na habari? Muko na habari ama muktasari? Muko na habari? Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Kionyo mnasemaje? Ati mnasemaje? Hey! Hebu nione wale wanasema hatuwezi pangwa. Mimi nawauliza, kuna majamaa kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi ati wanasema ya kwamba watatupanga na kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu hapa Imenti South, nyinyi ndio kusema ama wale ndio kusema? Wale wa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Mtaamua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Meru, mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta? Tuseme tu ukweli. Si 2013 tuliungana tukasema hatutaki ukabila, tukakataa chuki, tukakataa mgawanyiko, tukaunda serikali 2013, sisi watu milioni 8. Tukaunda serikali tena 2017, watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati kuna mtu anatuambia ati sisi watu milioni 8, sisi watu wote hawa tumeunda serikali mara mbili, ati kati yetu tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo ni matusi. Sasa Na unasikia, tumesikia hawa watu wa Azimio sijui kuzimia. Hawa watu wa Azimio wawachane na Uhuru Kenyatta. Hawa watu wa Azimio hawajawahi kupigia kura Uhuru Kenyatta. Kwani mtu ya kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Hawa watu wote wanazunguka Uhuru Kenyatta saa hii kwa Azimio, wamewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, sisi hatushindani na Uhuru Kenyatta, na msituchanganye ati kwa sababu mnataka kwenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi tunawaambia nyinyi watu wa Azimio mnaojificha nyuma ya Uhuru Kenyatta, tokeni kwa nyuma ya Uhuru Kenyatta, mkuje mupambane na sisi. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kionyo, si tunajua Uhuru Kenyatta? Si ni yule tulimpigia kura? Si ni yule amekuwa rais wetu? Si ni yule anapumzika mwezi wa 8? Tunaweza kumchanganya na kitendawili? Si tunamjua mkitendawili? Si huyo ndio tunashindana na yeye saa hii? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa tibi mnatialala? Si ni ule wa mawe? Si ni ule wa kitendawili? Huyo ambaye hana track record? Kwani tutachanganyikiwa? Watu wawache mchezo bwana. Huyu kitendawili akuje tunyoroshane na yeye. Ama ni aje watu wa Kionyo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nawaambia, sisi tumekubaliana na tumesema, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si mnaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona Mheshimiwa Moses Wetangula yuko hapa? Munakubali tuungane? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Kionyo na Imenti South. Sawa? Tumekubaliana tunaungana, na hatuungani ili tuweze kufaidika kama viongozi. Hatuungani kwa vyeo na mamlaka na mambo ya katiba. Tunaungana kwa sababu tuko na agenda na tuko na mpango na tuko na plan ambayo ni ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumesema priority yetu number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, our priority number 1 ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Si mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four? Si ilikuwa na mambo ya ajira ya vijana? Si ilikuwa na mambo ya kilimo? Si ilikuwa na mambo ya universal health coverage ya matibabu? Lakini tangu mzee akitendawili aingie kwa serikali yetu, akavuruka serikali yetu, akaharibu mpango ya Big Four, akakoroga mambo ya chama yetu ya Jubilee mpaka ikasambaratika, na sasa ametuletea tena tuletea mambo ya rege. Nyinyi wangwana wa Meru tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Ndio tumesema priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, mambo ya manufacturing, mambo ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya as a matter of priority. Agenda yetu number 2, na ndio mjue we are serious about hiyo mambo ya kilimo. Katika budget ya mwaka huu tayari yenye iko bunge saa hizi, tumependekeza katika hiyo budget tuwe na bilioni 5 ya subsidy ya fertilizer, ndio fertilizer ikuje chini, ikuje kwa bei ya 2,500. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Wera ni nini? Si wera ni wera. Katika budget hiyo ya mwaka huu, hiyo budget tumeweka bilioni 50 ya micro, small and medium enterprise kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini, mama mboga, bodaboda na hawa watu wa chini. Katika budget ya saa hizi tumeweka bilioni 50, tumependekeza Kama Kenya Kwanza ili tuanze kuinua wafanyibiashara hawa wa chini who constitute 80% ya wafanyibiashara wote, kwa sababu tukiinua hawa wafanyibiashara wa chini watalipa ushuru zaidi, tutakuwa na pesa ya kutosha, tutaanza kusimamia maendeleo yetu na tutaanza kulipa madeni ile inaanza kutusumbua. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, tumesema tutaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumekubaliana ndani ya Big Four, tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi, na tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Na jambo letu la nne, tumesema before December this year, before December this year tutakuwa tumehakikisha ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya ya NHIF. Every citizen. Si mumeona tayari kuna mapendekezo ya kwamba wale watu wanapata pesa mingi kama deputy president walipe kulingana na mapato yao, na wale wanapata mapato ya chini walipe kulingana na mapato yao ya chini, ndio kila mmoja wetu aweze kugharamia bima ya afya ya NHIF. Na tumesema wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ndio kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Ndugu zangu watu wa Meru, tunaelewana? Tunaelewana jameni? Tutashirikiana, tutembee pamoja, tutatembea pamoja, na ndio tumekuja hapa mbele yenu kwa unyenyekevu kuomba kura yenu, ndio tuweze kutengeneza serikali ambayo itashughulika na maendeleo ya taifa letu bila ya kubagua mtu yeyote ama bila ya kuwacha Wakenya wengine nyuma. Na mimi ninaamini ya kwamba tutatembea na nyinyi watu wa Meru hapa. Tutatembea pamoja jameni, tutatembea pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, akiwa anatafuta uongozi ya Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta. Sasa Kitendawili anatupigisha story gani? Si munaona Musalia ndiye alisaidia Kitendawili yako hapa? Si Wetangula alisaidia Kitendawili yako hapa? Hawa wangwana wanasema Kitendawili amechoka. Na mimi nataka nikuulize, wacha mimi niwaulize nyinyi watu wa Kionyo, hata nyinyi mkiangalia kwa macho yenu bila ya kuwa na ubaguzi kwa mtu yeyote, nyinyi mkiangalia huyo mzee wa Kitendawili anawezana na hii kazi kweli? Anawezana? Sasa unajua, wamejua ya kwamba tumewaweza na akili, tumewaweza na mpango, tumepanga sera sawa sawa. Ati sasa wamengojea kitu kimoja tu. Ati mulisikia juzi hawa watu wa kuzimia, ati wanasema ati wako na mpango ya kutuibia kura. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Meru, yaani hata nyinyi mkipima tu na macho, kweli mimi ni mtu naweza kuibiwa kura? Nyinyi hawa watu hawatajua, hawajui ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Sasa huyu Kitendawili si alishindana na Moi? Si Moi alimshinda? Si akashindana na mzee Kibaki? Si Kibaki akamshinda? Si kashindana na ndugu yangu Uhuru? Si Uhuru akamshinda? Hata nyinyi mkipima, huyo mzee anawezana na hasla kweli? Ah, please. Tuache hiyo story mingi.
Sijui kama tunaelewana. Chameni, nawaomba kwa unyenyekevu tuunde hii serikali pamoja.